Na hili tutakuwa tumelijibu sasa lile swala la ambalo limekuwa likitusumbua kwa muda mrefu, swala la masoko. Manake sisi huko nyuma tulikuwa tunazalisha. Ukishazalisha umevuna, unaweka mezani, unaanza kusema sasa nauza wapi? Sasa hiyo utaratibu wa namna hiyo umeshapitwa na wakati. Wenzako unatakiwa anzie kwenye masoko, yaone kwanza masoko. Masoko yanahitaji nini? Yanahitaji aina gani? Kama ni mchele, mchele gani? Kama ni maparachichi ya aina gani? Kama ni maboga ya aina gani? Kama ni mihogo ya aina gani? Kama ni pamba, pamba ya namna gani? Yenye viwango gani? Yenye ubora gani? Alafu kisha jua pale ndio narudi huku kuambia watu wazalishe kufuatana na mahitaji ya soko. Sasa sisi huko nyuma hatukuweka mkazo kwenye upande wa masoko. Hata bodi hapa ukiwaambia kwenye masoko sifuri. Kwa sababu wao wana uhakika eti pamba yetu itanunuliwa. Si ndio bwana? Kuna siku itadonda. Kwa lazima tuweke mkazo kwenye masoko. Masoko tunafikiri kwamba ni muhimu sana. Lakini kwenye masoko yetu hapa tunasema kwa sababu nchi tumeamua kwamba iwe ni nchi ya viwanda. Sasa soko letu lazima tuliangalie kwa kuongeza thamani. Ni namna gani tunaweza tukaongeza thamani ya zao ili tupate hela nzuri zaidi kuliko jinsi ilivyo. Maana sasa ukitegemea kila siku uuze hivyo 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 hivyo, hapana. Inawezekana kuna wakati inakuwa ni leo, kuna kipindi leo nilikuwa na mkutano na watu fulani kule Dodoma. Wanasema bwana, sisi tumetoka Marekani. Tunataka kuwekeza kiwanda. Kiwanda ambacho tunataka kuwekeza sisi, tunataka kukamua juice, kutengeneza juice na mvinyo mzuri sana. Hapa tumeona mna malighafi nzuri. Kaambia, he, ipi? Wanasema tunataka kutengeneza mvinyo na juisi ya inayotokana na zao la mkonge Katani. Akasema nyinyi hapa tumeona nyinyi mkisha nani mkichukua ile fiber zile mnatupa kila kitu. Sasa mnatupa mali, sisi tumeona kwa tulete kiwanda hapa. Tutengeneze spirit, tutengeneze juice hapa watu wanywe. Wananionyesha na picha zile siamini. Lakini ni mali, kumbe sisi inawezekana tunatupa, kumbe ni mali. Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa hivi katika mazao yote tufikirie namna tunavyoweza kuongeza nini thamani. Na zile byproduct tunaweza kupata nini zaidi, tukapata hela zaidi pale. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tumejiwekea mkazo sana kwamba lazima hili tulisimamie, na hasa kwa kuhakikisha kwamba viwanda vinaongezeka. Imani yetu ni kwamba viwanda vikianza, kila zao tukiangalia, tukiweka kiwanda cha kubangua, tunakuwa tumeshatengeneza ajira kwa watu wetu, lakini pia tumeongeza thamani ambayo itatuwezesha kupata hela nzuri. Kwa hiyo haya yote sisi tumeona kwamba ni masuala ya msingi. Lakini kuna kitu kingine tunasema kwenye masoko hapa. Soko hili la ndani ni kiasi gani? La nje ni wapi? Na ili tufikie lile soko la nje tunataka tufanye nini? Ili tulifikie vizuri soko la ndani tufanye nini? Sasa haya yote tunafikiri kwamba ni mambo muhimu ambayo lazima tuyafanye.